Hi, mambo guys, wazima? Nimewamisi sana sana sana. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu mrefu mrefu, kama nilivyotangulia kusema kwenye video zangu ambazo pengine hamkupata kubahatika kuiona. Niliposti video kama mbili hivi ambazo nilisema nilikuwa kimya kwa sababu fulani fulani na kupost video tofauti tofauti. Tutakuwa tunaangalia maybe morning routine, kutoka asubuhi nafanya nini ninapoamka, hivyo mchana kama nitakuwa nimetoka sijatoka, yani kitu chochote kuhusiana na maisha yangu tutashare. Lakini pia tupo kwa ajili ya kufahamiana, kujuana, yani nyinyi mnifahamu mimi na mimi nipate kuwafahamu nyie. Kwa nimewakumbuka sana sana sana. Asanteni kwa ambao mnaendelea kunisapoti kwa kufuatilia channel hii. Channel yangu nilianzisha muda mrefu kama mwaka 2013, 12 hivi, sikumbuki vizuri, kama 2013 tuseme 14 ya 2014 ya 2014 ndipo nilipoanza kuposti posti, na niliona support ya watu wengi sana, wakawa na subscribe channel yangu mpaka sasa hivi inasoma subscriber 2330. Nawashukuru sana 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 sana, na niseme tu poleni kwa sababu nilikuwa kimya kwa muda mrefu. Samahani, sauti yangu kidogo ina mafua kwa sababu ya tunajua sasa hivi mvua kama zimechelewa fulani hivi. Kwa hiyo sauti yangu ina mafua kwa sababu ya vumbi ni jingi sana. Kwa hiyo sio mbaya. Pia leo nimetaka kuposti video hii kushare na nyinyi kitu kimoja ambacho nimewakumbuka sana. Nimeona channel imekaa muda mrefu bila kuposti kitu, lakini pia nimepata hapo hapo nikapata sababu ya kuposti video hii kwa sababu tuanze na kusema kwamba mimi ni mvivu sana, ni muoga, sio mvivu, ni muoga wa kuagiza vitu mtandaoni, yani kama kununua nguo, kufanya order mtandaoni, kununua nguo, sijui accessories, heleni, sijui nguo, ni muoga, naogopa kuibua kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba unaagiza gauni nyeusi unaletewa nyeupe, unaagiza size yako unaona sijui XL sijui XM nini nini hivyo, lakini unaletewa nguo kubwa sio size yako, haikufit, vitu kama hivyo. Kwa vitu kama hivyo mimi huwaga naogopa. Lakini pia unaweza ukafanya order mtandaoni, mfano unaagiza labda simu, unaagiza labda simu lakini simu ile usipate, na unakuwa umeshatuma hela yako. Kwanza inakuwa inauma kwa sababu umepoteza pesa yako, lakini pia hujakipata kile ambacho umekitarajia kukipata. Kwa hiyo expectation yako inakuwa imekufa. Kwa hiyo kutokana na hicho nilikaa muda mrefu sana, lakini nikasema why fear? Kwa nini niogope kuoda? Ngoja nijaribu. Kwa hiyo nikajaribu kuoda some few things kupitia Kikuu, na nashukuru Mungu wameweza kudeliver. Nashukuru Mungu wameweza kudeliver. Ilichukua almost 2 weeks and a half to get my stuff. Niliagiza nguo and some mikoba. Sasa nataka nishare na nyinyi kwamba tuone kile kinachosema mtandaoni kipo au hakipo. Karibuni sana sana. Kama utaangalia video hii, please naomba usubscribe, ucomment. Kama hujasubscribe, usubscribe. Kama hujasubscribe, subscribe. Pia usisahau ku turn the notification on ili usiweze kupitwa na videos ambazo nitakuwa nazipost, kwa sababu sasa hivi inabidi niwe serious, kwa sababu kufikia watu wengi wana fight sana na YouTube channel zao kufikia maybe hata watu tu 50, lakini kwa support ambayo nilipata 2014, 15, 2014 ilikuwa slow slow, nilifungua kama masiara. 2015 kwenye 15 hivi, 15 16 ndo nikapostigi video ya Bahati Bukuku, na ilitembea sana sana sana. Ina viewers wengi sana, viewers wengi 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 wengi, mapokeo yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Lakini pia utakapoiona video hii na hujasubscribe, please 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 subscribe. Kutakuwa na videos za kuchekesha, nitakuwa nafanya prank kwa wazazi wangu, wasije wakanisikia. Nitakuwa nafanya prank kwa wazazi wangu kama utani fulani hivi, afu ambao uko serious, tuone wao wana react vipi au wanapokea vipi kile ambacho mimi nitakuwa nimewapelekea. Lakini pia yani kutakuwa na almost vitu vingi vingi vingi, so please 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 please, kama huja subscribe channel yangu, please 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 please, kama wewe tayari ni subscriber, turn the notification on ili tuweze kuona vitu ambavyo vitakuwa vinapostiwa, usipate kupitwa, kwa sababu ukiturn notification on, ile kengele itakuwa inakuletea notification kwamba Mariana Kays ameposti kitu. Hilo ndo jina langu Mariana. Jina langu halisi kabisa ni Mariam, just ni Kiswahili, lakini huku YouTube natumia Mariana. Kwa nini Mariana? Nitaposti video ambayo itaelezea kwa nini najiita au nimetokewa kuitwa Mariana. Kwa hiyo vitu ambavyo nilioda ni hivi hapa. Viko hivi kwa sababu nilivifungua, nilifungua na nikaangalia, nikasema acha niweke pembeni. Nilifungua lakini sikujaribu, nikaangalia tu, nimeziweka pembeni jana usiku, nikasema kesho nitajaribu tukiwa na nyinyi tupate kushare. Kwa hiyo nitasimama, nitakuwa yes, off camera nitakuwa nimejaribu, then nitakuja hapa. I'm coming back. Ehe, kama unavyoona rafiki yangu kipenzi, nguo hii niliipenda sana kwa sababu ni kwanza moja, kwanza ni nzito, lakini pia nilipenda huko juu ilivyo kama unavyoona hapo, lakini pia hata nyuma imekaa vizuri, unavyoona kabisa ni saizi yangu kama unavyoiangalia. Lakini pia nilipenda huo mpasuo, japo kidogo umezidi, lakini ni very comfortable, wote unaweza ukaenda. Lakini pia kama ukiwa uncomfortable kama nilivyouona, naweza nikauvalia stocks ya rangi nyeusi au rangi hata nyeupe, na ninatoka na kuwa official tu vizuri kabisa. Look I'm cute. Wow. Mwanamke unywele dada, eh? Msingi kiuno, nywele msingi kiuno. Lakini pia nilichukua rangi mbili kama unavyoiona, rangi ya pink na kuna rangi hiyo nyeupe. Ni vitisheti vizuri sana, nilivutiwa na maneno yake na hiyo logo za hapo mbele kama hiyo ya pink unavyoiona. Pink inasema happy girls are the prettiest. Lakini pia hii nyeupe inasema kwamba God says I am. Chini pale kama unavyoona kuna maneno unique, special, lovely, precious, strong and chosen. Hii suruali nilipenda hii bwanga aina ya mpira mpira, inavutika yani, na pia ni kubwa, nilipendea huko chini ilivyo bwanga. Hii step naipendaga sana, niliona kwenye TikTok, japo kwa siwezi kuicheza, let me try a little bit. Yes. Naona eh? Lakini pia hizi tops nilichukua mbili kama unavyoiona, hiyo kuna ya kijani pamoja na hiyo nyekundu. Nilizipenda zilivyo, nilikuwa nimeona tu picha kama tunavyoona tukipenda nguo kwenye kikuu, sijui kinaitwa kikuu, sijui kukuu, mimi hata sijui, sijui jumuiya, sijui kitu gani. Mimi nilichukua kikuu. Unavyoiona hiyo rangi nyekundu na hiyo ya kijani. Very cute tops ambazo nilizipata huko Kikuu. Hivi ni kikuu au kikukuu sijui, mtajua nyinyi. Suruali yake bwanga yake ni nzuri kabisa, lakini pia nilichogundua kwenye hii suruali ni kwamba anaweza akavaa mtu mwenye size yoyote yule, hata bonge anavaa. Na mimi pia chicken chapi pia naweza kuivaa kama hivyo, nimependeza, nimedamsh. Pia niliona vimikoba kama hivyo. Ehe, nilichukua hicho cha njano pamoja na hii pochi nyingine nahisi nikitembea nayo mtaani naweza nikadakwa. So wanasema wanatudaka tukivaa vitu za kombati kombati za kijeshi jeshi, lakini sidhani, ngoja tuone maisha yatakavyoenda huko mtaani nitakapoivaa. Nilichukua hiyo ya kijeshi jeshi na nikachukua na ile ya njano. Yeah, yes. Lakini pia ndani ina mikanda miwili, kimkanda kimoja kidogo, lakini pia kuna mkanda mwingine mkubwa ambao unaweza ukavaa kifuani, shingoni, begani, kiunoni, lakini kuna hicho kimkanda chake hapo, kama hutaki kujibebesha, kujiniganiga, unakaweka hapo. Ngoja nimekavunja kidogo ili kaweze kuingia hapo. Yes, namna hiyo kama unavyoiona, very cute. Ni kadogo lakini kanaingia, yani ndani yake kashimo kake kahe.
Machukuaji wa maneno sasa. Haya, chukueni hiyo. Mkoba wake ndani ni mzuri, lakini pia kwa nje ni unabondeka bondeka. Yaani tuseme ni unalia kama ngoma kiasi kwamba unaweza ukasema ni imara zaidi, hauwezi kupasuka au kuchubuka sidhani, kwa sababu ngozi yake ni ngumu mno. Nachomeka mkanda wake ndo kama huo, ni mgumu, hauvutiki, mzuri kweli kweli yani. Nashukuru nilipata vile vile ambavyo niliagiza. Very cute pouch. Yes. Pia ina mikanda hapo, unaweza ukasogeza kuweka kwenye size ambayo unaitaka. Ukitaka ndefu sana, ukitaka ikae juu, ukitaka wengine wanatembeaga ziko juu ya vifua, maziwa pale ya namna hiyo. Lakini pia nilipendea maneno yake. Huo mkanda una maneno. Tuone hayapo, forever young. Forever young, forever young. Asanteni sana guys kwa kuangalia video yangu. Nimeenjoy kushare na nyinyi vitu nilivyonunua online. Namna hii tunaweza tukajifunza kwamba tusiogope kuagiza vitu mtandaoni.